Hali gani mwanafamilia wa michezo? Jina langu ni Florence Renatus. Asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ombi langu kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bwana, hatimaye kile ambacho tulitamani kukijua kuhusiana na hali ya kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans Pacome Zouzoua pamoja na wachezaji wengine ambao wana majeraha katika kikosi hicho, afisa habari wa kikosi hicho Bwana Ali Shabani Kamwe ameweza kufunguka hii leo kupitia mkutano na wanahabari aliweza kufanya masaa kadhaa ambayo yamekwisha kumalizika. Sasa tuanze na hali ya Pacome Zouzoua ambaye watu wengi wanatamani kujua anaendeleaje. Bwana, kuhusu hali ya kiungo mshambuliaji wa Young Africans Pacome Zouzoua, bado kuna mambo ambayo hayaeleweki sana vizuri, na hii ni kutokana na kile ambacho wadau wa soka wanakishuhudia katika mitandao ya kijamii na hiki ambacho afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe ameweza kukizungumza. Ali Shabani Kamwe kupitia mkutano na wanahabari ambao ameweza kufanya masaa kadhaa yaliweza kumalizika, amefunguka kuwa Pacome Zouzoua aligundulika alipata shida ya goti na hivyo alivyoitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast, na Young Africans wakawapa taarifa shirikisho la mpira la Ivory Coast kuwa mchezaji huyo ameumia, na wao wakasema ya kuwa wanamuomba hivyo hivyo wataenda kumtibia, na hivyo basi akiwahi na kuwa sawa atatumika katika michezo ambayo Ivory Coast itaweza kucheza. Lakini Ally Kamwe akaweza kuongezea kuwa bado hawajapata ripoti rasmi kutoka kwa daktari wa kikosi hicho Bwana Moses Etutu. Hii ni kwa mujibu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Ally Kamwe kupitia katika mkutano wa wanahabari. Jambo kidogo ambalo linashangaza ni kuwa hapo jana kiungo huyo mshambuliaji fundi wa klabu ya Young Africans Pacome Zouzoua alionekana amejiunga na kambi ya timu ya taifa ya Ivory Coast na akifanya mazoezi na kikosi cha timu hiyo, jambo ambalo kwa watu wanaofahamu mpira vizuri sio la kawaida, kwa sababu kama mchezaji atakuwa amepata majeraha hawezi akaingia kwenye mazoezi ya kikosi moja kwa moja, huwa anakuwa na programu yake yeye peke yake. Na hivyo basi Pacome Zouzoua hapo jana alionekana akifanya mazoezi na kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast ambacho kimeweka kambi kule nchini Ufaransa kikijiandaa na michezo miwili ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Benini pamoja na timu ya taifa ya Uruguay. Kwa hiyo bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Afisa habari amesema tusubiri ripoti kamili kutoka kwa daktari wa kikosi hicho Bwana Moses Etutu, lakini kule nchini Ufaransa Pacome Zouzoua yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast na akifanya mazoezi na kikosi hicho, na huku tukiambiwa ya kuwa alipata jeraha la goti. Bwana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi ni kuahidi tu ya kuwa kingine chochote ambacho tutaweza kukipata, ripoti kamili itakapoweza kutolewa kuhusiana na star huyu, nasi tutaweza kukujuza. Jina langu ni Florence, nikukumbushe tu usiache kusubscribe.